Unaongea mnasema mtadeal na yeye. I'm sure ni nani huyu basi mlikuwa mna deal na yeye?
Tudili na yeye tunaenda kumuua. Kwani mbona kwani Masai venye alikufa si ndo tulimuua?
Mlikuwa mna deal na mimi? You are dealing with me.
No.
Ni mimi mlikuwa mnataka kudeal na yeye?
Hata
So you wanted to kill me also.
Ni one. Acha nianze na front. Wanakuja hivi au wanakuja hivi. Acha nianze na front. Okay. Unaweza kaa nikaa unamulika hao ndio tena hawa wasione tunawaangalia. I love this street in the evening. Sitokangi mingi. Kakamega here we are. Sasa ni excuse. Sorry sana kwa kuwasumbua, sorry. Sasa sina ubaya sana.
Mm.
Sijui kama mmekutana na sura kama hii anywhere in TV.
Ah.
Mm.
Okay, labda sisi ni wageni. We are based in Nairobi.
Mm.
I'm a content creator, lakini niko na mtu wangu hapo.
Mhm. Mm.
Ni vizuri niwaambie msidhani anawarecord without your permission.
Yes.
Hata we were doing our media tour. It's our day two in Kakamega. And I have to say this is a very beautiful place. I've loved the environment. Nimependa watu wako huku.
Mm.
Nyinyi watu wapole, watu watulivu.
Mm.
Nimekuwa nikisikianga tu Kakamega.
Mm.
So when I was doing my tours, watu wakaniambia, my subscribers wakaniambia, ensure upite Kakamega.
Mm. Aha.
Usiclaim umeenda counties before visiting the super county hapa.
Mm.
And I have to appreciate and say that it's a very good place.
Mm.
So normally nikifanya tours, I have to walk across all streets. Actually, nimeanza kutembea from 6.
Mm.
Nilikuwa huko Mumias Road, inaitwa Mumias Road.
Oh, kule chini huko.
Huko chini tunatembea mguu tukisonga, tunajaribu kuongea na watu in every estate.
Mm.
Mm.
Hatutakange kuacha any estate hanged. So
Mm.
Oh.
hata saizi tuko na bado tunasonga, tunataka kusonga huko hadi kwa county, inaitwa county huko hospital ile side tukisonga.
Mm. Mm. General.
Pia to create awareness. One aim tunafanya, tunataka pia watu watujue.
Mm.
Isikuwe hata tujulikani.
Mm.
Vile unaona mmeshtuka saizi mnashangaa yenyewe huyu ni nani?
Mm. Mm.
Kazi ninayofanya ni hii, naweza waonyesha example.
Mm. Mm.
Because najua si kama huko Nairobi mtu hawezi kukuamini ovyo ovyo hivi. Sijui kama huko pia wezi na wakora ni wengi.
Wezi wanakuja
Mm.
So,
kama wako smartly dressed kama wewe namna hiyo.
siku hizi unajua wezi wameadvance.
Aha.
Ndio maana hata sisi tunasema lazima tu produce what we do.
Mhm.
Tusije tu tunaongea na labda sisi ni wakora, unaona.
Mm.
That is what we do. Maybe you've heard of such a thing. Comrades Flavor.
Yeah.
Mhm. Mhm.
Mhm. Mm.
Hamjaisikia pale?
Nimesikia mimi.
Umeisikia?
Mm.
Because hapa hata hapa Kakamega tumesikika kidogo kidogo.
Mhm.
Yes.
Ndio nilisema lazima nifike kwa ground. Comrades Flavor ni sisi, sisi ndio. Huyu ndo mimi, siku ati nimesema ni mtu different ama nakaa different hapo.
Mm. Ni wewe.
Mhm.
Ni mimi tu.
Mm.
Mhm.
So at least mmejua mimi si mkora.
Yeah.
So in one of my tours, kazi yenye mi hufanya saa hizi ni ya education sana sana.
Mm.
Tunajaribu kuelimisha this current generation because so much is going on under the sun.
Mhm. Mm. Yeah.
Watoto wanapotea, drugs and alcohol,
Mhm.
Mm.
ugonjwa pia AIDS. Siku hizi hata wasichana wananiambia huko Nairobi ati wanaogopa mimba kuliko ugonjwa.
Mm. Kuliko ukimwi.
Sasa nashangaa gadi mimi nikiangalia sijui na reason kama mwanaume, kwa
Eh.
Mm.
hata wewe ungeulizwa kitu ya kuogopa hapo si ni ukimwi?
Ni ukimwi.
Ni ukimwi.
Cause mimba si kidonda.
Mm.
Mimba itakuja, hata mimba inakujanga na mabaraka mingi.
Ah.
Ukimwi sijaisikia ikikuja na baraka.
Mm.
So unajua tuko in a generation where if we don't educate one another watu watapotea.
Ah.
Mm.
Na that is some of our roles sisi kama watu wa social media na following.
Mm.
We try our best they at least tuelimishe hawa watu, na ni kitu muhimu sana.
Mm.
So, aha.
Mm.
So kitu nilikuwa nawaomba kwanza, cha muhimu kwanza, nimekutana na nyinyi, mimi nimejiintroduce kama oh, though wananiita Big Man Steve channel ndio Comrades Flavor.
Mm. Mhm. Mm.
Huwa Nairobi naitwa Big Man, nimekuja hapa nakaa small man. Unajua huku Waluya nakaa last born, hata naogopa kusema hiyo jina bana.
Kila mtu ni mkubwa.
Ah.
Huku hata hakuna mtu amekonda.
Na huko hatujakonda.
Watu wanakula ugali. This is Western.
Mm.
Kwani huyo ugali mnakula na bullets, lazima umewekewa gun, lazima umalize ugali.
Lazima umalize.
Hey, huko najua sana ito wangu huko Nairobi Big Man Steve.
Eh.
Hapa vile nipo Kakamega for now mniite tu Small Man Steve.
Small man Steve.
Mm.
For now, but nikitoka tu nikicross narudi Nairobi, mniachie jina yangu,
Unakuwa big man Steve.
Big man.
nirudi tu kwa Big Man.
Mm.
Ni pale pazuri bana, chakula ingoho, yani kila kitu.
Mm. Iko.
Nimefurahia sana.
Mm.
Mm.
Na hata bado nataka kukaa wiki 2 at least niongeze kamwili. Mimi pia nijue siri yenu ni gani na gani.
Mhm. Ni gani? Eh.
Rudi Nairobi.
Mm.
Sasa mimi nawaomba tu, hata sitaki kuharibu walk yenu.
Mm.
Sijui hii ndio mnaita evening walk ama ni walk gani?
Mni subscribe tafadhali. Tafadhali tu. Najua mnaweza sana.
Mm.
COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city.
Iko TikTok, YouTube tu.
Ah, YouTube. TikTok kuna wakora wengi sana. Unajua accounts zinakuwa kama 50.
Mm. Mm.
COMRADES FLAVOUR. Ai, hapa ni pazuri bana. Hapa nimeambiwa ni mapapa tajiri tu. Sasa nikiwaongelesha hivi nikuwe tu ready, naweza angukia mazuri.
Mm. Unaweza angukia.
Naweza angukia hata kazi. Hii kazi yangu nazunguka hata
Mm.
Kazi.
nikikula ugali nitembea hadi huku bana nishasikia njaa.
Ni kazi. Siku hizi whatever you do, hiyo ndio kazi.
Mm. Tumesafiri. Eh.
Asante. Ai, ami Mungu akubariki yani. Akuongeze roho kama hiyo, uendelee.
Ehe.
Inaitwa roho mkunjufu ama roho gani?
Roho mzuri.
Roho mzuri. Bora ni hiyo roho iwe
Huyu hatuna
Bora
nzuri.
Kiswahili mingi.
hatuna Kiswahili mingi.
Ha, nyinyi ndio hata mko na Kiswahili sanifu. Hata nilikuwa nauliza kwani similarities ya Waluhya na Wapwani ni gani?
Mm. Mhm.
Mm.
Cause kwa fasihi mnaizungumza vizuri na ile safi sana.
Naitwa vizuri. Mm.
Comrade Flavor.
The only flavor in the city.
Mhm.
Mm.
Ah.
Asante hapo tu tafadhali. Hey, Mungu awabariki sana. Hey, ni baba na mama nani hapa?
Eh, Baba na Mama J.
Hai. Watoto wangapi ndugu yangu?
Watatu.
Ah.
Wamefanya kazi.
Hata mimi ni Mluhya kwa umbali naona kazi una
Waluhya,
Kazi iko.
represent.
Mm.
Ah, nimefurahia.
eh,
Mm.
Mama J.
Waluhya tunaenda mbio haraka kupanga mambo yetu.
Apangeni.
Mm.
Hata muongeze wengine wawili.
Ah, with this economy.
Ah, hawa wametosha.
Kwani mimi ndo noma.
Uko tayari?
Ah, ah.
Tafadhali hata nataka kuwa challenge hata kabla mseme hivi lazima msalimie watu wangu bana.
Mm. Mm.
Watu over 500,000 people are watching you saizi.
Mm.
Sema even hi to them. Wakaribishe Uluyani.
Mhm.
Mimi unajua siwezi wa market vile nyinyi mnaweza market. Mimi naweza sema ati Western ni nzuri na hata sijui pazuri ni wapi.
Mm. Pazuri ni wapi?
Aha, aha.
Tusonge tu hapa karibu tu, sina ubaya.
Aha.
Haraka haraka tu. Baba na Mama J.
Mm.
Hey. Mimi hiyo siri yenu ya food tu ndio nataka, ama nitaendelea tu hey.
Pia wewe uongeze mwili.
Lakini nimejaribu na yangu inakaa ugonjwa.
Mm.
Tunaweza sasa simama hapa. Si hapa iko sawa? Hapa iko sawa.
Mm.
Mm.
Acha hata nisimame katikati ndio mic yangu iweze ku mama akaa hii side nyingine. Tunasemanga hata
Mm.
Mm.
hapo hapo iko sawa.
Mm.
Hivi si tuko sawa ndugu yangu?
Mm.
Yangu nadhani ni ugonjwa.
Mm.
Nimejaribu kudeworm ugali hata niekewe kubwa haikuliki, haipiti kwa tumbo.
Haikuliki.
Sasa sijui shida ni gani
Mhm.
Mm.
ama siri ni gani, but niko sure 2 weeks.
Mm.
Hata saizi nimeanza kuona change. Kuna vile na feel niko na uzito fulani.
Mm. Mm.
Karibu.
Umeongeza.
Karibu kukikaa for long. Taabu.
But ni pali pazuri. Unajua mimi Kakamega nilikuwa naijua tu siku za maandamano.
Mm.
Unajua hiyo ndo kitu sasa najaribu hata kuambia Wakenya.
Mm.
Saa zile vitu zimetulia kama saa hizi. Ndio maana hiyo ndo kazi yangu.
Mm.
Tembea hizi mamita, watu pia wajue, watu wajue Kenya. Mtu asianze kusema huko ni ushago na hajaienda.
Yeah. Mm.
Mm.
Ati unatoka Kakamega si ni ushago.
Ni ushago.
Ni town. Hata umeona ni town.
Juana idea. Hey, lami kule.
Ah.
Mm.
Hii ni Runda yenyewe.
Leso kule.
Hata watu wametulia peace.
Eh.
Na unajua tusipodocumentia wa Kenya, unapatanga mara mingi watu wameenda wakajijaza Nairobi. Mko na shamba kubwa hapa Kakamega, nyi wote mnadhani kuna mazuri Nairobi.
Mm.
Mnaenda mnajaa huko.
Mm.
Mm.
Mtu ameishi hata kwa room moja na kuna shamba kubwa, badala kuje tu ajenge, afanye nini, afanye kama ukulima, aishi, apate watoto maisha mazuri.
Akuje ajenge. Mm. Mhm.
Anafinyika wakidhani Nairobi ndo nzuri.
Mm.
So ladies and gentlemen, if you find time in Kenya or out of Kenya, ukitembelea this country, make appointment one of these fine days.
Yeah.
Tembelea Luhyaland. These are the most welcoming people in this country. Very friendly with very entertaining culture. Nimependa culture zenu.
Mm.
Nimependa vile mmepanga tu mpangilio za vitu zenu
Mhm.
Mm.
na heshima mko na. Nyinyi wote ni Waluhya?
Yeah. Mm.
Ah, yeah.
Ai, mlisema tu mnataka tu mkiquarrel mnapika
Sote ni Waluhya. Ugali.
What?
waalike kwa Kiluhya mwambie.
Tunaweka
Shika hii ualike kwa Kiluhya. Waambie sijui mundu orie muno sijui nini. Mbona sijasoma salamu?
Vandu vefu.
Waambie hapo, waambie hapo.
Vandu vefu. Welcome in Kakamega. I don't know Kiluhya.
Hujui? Ai, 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 ai. Au hawako kufunza.
Kiluhya inanichenga chenga.
Oh, lakini inakubalika.
Mm. Mm.
Hata wewe hujui.
Ah, najua ntakosa aje kujua lugha ya nyumbani hata kama tuta ni vile ja upbringing ni huko, lakini we realize home is the best.
Ah, waalike bana.
Mm.
Oh, at the end of the day, home is the best.
At the end of the day, being home is the best thing you can ever do.
Mm. Mm.
We know Kiluhya.
Unajua hujui Kiluhya surely.
Kiluhya ni ngumu.
And I found your aunt is a good at Kiluhya.
Kiluhya mimi na Kiluhya hatupatani.
Ah.
Ulipata ni ngumu sana.
Mm.
Ama upbringing ulikuwa unachanganyishwa changanyishwa?
Ninachanganyishwa sana.
Oh, but mzee ushumwambianga kwa, lakini kukusengenya haizi kukusengenya.
Mm.
Na watu wa kwao, si ndio?
Hawezi sengenya nasikia.
Mm.
Mm.
Hiyo unasikia. Miaka
Wamaragoli, unasikia Kimaragoli vizuri.
Mm.
how many years together?
10 years.
Ay,
Mm.
Salamu bwana. Si umekazana ndugu yako 10.
you're clocking 10.
10.
Oh.
We're clocking 10 years since 2016.
10, sure. 17, 16, yeah, 20.
2016.
Yeah, 2016.
Muongeze msaidizi.
Mm.
Unajua niliambiwa hapa Kiluhya mara mingi unatesa mwanamke akiwa peke yake anachoka.
Ah.
Unamtafutia kwa msaidizi.
No.
Hizi stress zako zenye anapitia, at least mwingine mtu akikoshea stress inakuwa.
Hapo hapana.
With this kind of life sasa hii, acha abaki yeye.
So economy ndio shida.
Ekonomi imekata.
Acha abaki yeye.
Unajaribu kuniambia ungekuwa Elon Musk wangekuwa hata 10.
Ah, kama Waluhya no.
Mm.
Lakini for now we as men usually prefer having one wife.
Mm.
Because having a wife that you can build a future with is something very important.
And it's very good in life.
And a wife is somebody you choose for life. It's not somebody you choose once. Useme, ah, fika hapo nje.
It's a permanent decision with irreversible
It's a permanent decision. Yeah. So it's a woman.
solution.
Yeah. So it's
Kitu ukishasema ni mbele ni mbele.
Ni mbele.
yeah.
Haiwezi rudi nyuma.
Alafu when you love someone, you don't again tend to love another person. So she's the only one.
Wow.
I think.
You think you love? Eh?
No, I don't think I love her.
Love. Oh, love her deal.
I love her. Love her for yeah.
Lakini inakaa the chemistry is chemistry.
Amesema I think.
Lakini amesema I think I withdraw and apologize.
Hapa amesema I think.
I withdraw and apologize. Eh, but it's a good thing. 10 years.
Mm.
Yeah.
10 years.
Unaona something that I realize in streets where I do these interviews most of the time.
Mm.
Our current youth sana sana are afraid of marriages.
Yeah.
Even the president talked about it the other time.
Mm.
I don't know what, in your own perspective, nyinyi mkiona, sijui nianze na madam ama nianze na mwana.
Mm.
What do you think is the main reason why they are afraid of marriages?
Saizi unajua kuna ukora mingi. Mm. Mtu anakudanganya ni wewe peke yako, kumbe mko 20. Sasa hapo
But sasa ukora nao ni constant because must it interfere with marriage?
ukora imejaa.
Because ukora,
Yeah, kuna wengi wanaogopa kuingia kwa marriage ya hizo tu.
do you know even during the forefathers era, hao ndio walikuwa wakora zaidi.
Mm.
It's only that this time technology has made ukora seem so close.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kitambo this guy could be, you are the wife, yeye ana work say in Bungoma,
Mhm.
Mm.
aende huko pia apate mwingine Bungoma, na ameanza tu boma ingine huko Bungoma
Amezania. Mm.
Mm.
Na utajua.
na ako very confident.
Mm.
Alafu by the time unajua kuna watoto watatu huko pia ni watoto watatu.
Mm.
Watu watatu.
Tatu.
Sasa mnaletwa pamoja, mnaambiwa mjipange, cause ishaenda shabu.
Mm. Sasa huwezi toka tena.
So ya siku hizi unajua kidogo kidogo unaweza kuwa mzee akitoka kirudi unachungulia simu unaangalia kidogo kidogo, unamuuliza ukiona Merindi ana call sana unamuuliza
Unachungulia. Mm. Mary ni nani?
Mary.
huyu Meri ni nani?
Mm.
Kidogo kidogo kumshika ni rahisi,
But it's trust.
Mm.
hata akijaribu, yani akiwa zile final, kabla afike final stage, akiwa huku introduction, unakuja unazima, unakuja unazima.
Mhm. Unazima.
Kitambo haingezimika.
Yeah, sure.
Haingezimika. Mm.
Ulikuwa unapata kama moto ishafika juu.
Mm.
Mm. Yeah. But for us, mi nasema I really thank God because ever since nilipata, you can see tulipata akiwa very young and we've grown together till this time.
Na
So no, just tumetrust for long.
Mm.
Tumetrust for long.
And she's a good woman, one you prayed for.
And she's a good woman. She's a good woman. She's a good woman. Unajua ukiwa na woman mwenye ana understand you ever since umekuwa that low. You've tried to build together, tried to get to know watu wa kwao better and anakuwa mtu mwenye ako na encourage na low, yeah, she's there. It's a good thing. And it's rare.
Mm.
Yeah.
Oh, it's rare to find. So yeah, thank God I have a woman.
Wow. Okay, usimwache. Mimi Nairobi, what we see Nairobi, hata kama ni lami throughout
Siwezi.
Mm.
dust, we see dust. While you should be seeing dust, nyinyi sisi ndo tunaona dust.
Mm.
But I thank God tumesettle up. Mngesettle Nairobi, you would be speaking a different language because there's wanaitwa attack from hostile neighbors,
Ndio hiyo sasa.
My bad.
yani lack of resources and then sophisticated equipment.
Mm.
Yani mtu anakuja Yaani huwezi kaa na bibi, ukikaa jirani anamtaka.
Yes. Mm.
And they always wait when you're married ndio wanataka bibi yako.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo time kama ako peke yake hawamtaki.
Kama ako peke yake hamtaki.
Sijui how life works.
Ni mzuri akiwa married.
Mm.
Ukiwa married, unajua I always tell men wenye wanachumbia bibi ya mtu ashaunda bibi yake ndio unachumbia.
Ndio.
Those are weak men. They are useless men.
Mm.
Mm.
Why must you wait for someone else to mold? Because hata nyinyi mmesema mmetoka somewhere together.
Yeah, sure.
Yeah.
You've molded one another.
Mhm.
Umemold, umekumold.
Mhm.
So hatuwezi ngoja, siwezi kuja kwa kitu sha mold, umempick, ukamake someone, then now naona someone that someone else has made. Ama umepick the guy, you've made him someone.
Mhm.
Because it's mutual development.
Mhm.
Anachukua. But now hii advice pia wasikii. Tumechoka hata tunawaambia wasikie, usherati ni ile ile.
Ni mingi.
Huko Kakamega pia ni wabaya.
Si wote.
Ah, si wote. It's just I mean, personality, yeah?
Si wote. Mm.
Should be its personality because ama someone, the way somebody has been brought up really matters a lot.
Mm.
Based on rumors na vile mnajua nyinyi ni watu wa ground.
Mhm.
Mm.
Because I'm doing some analysis and a presentation has to be done by the end of this year
Mhm.
Uh-huh.
as I'm doing my tours across this country.
Mm.
And it is in my prayer that I'll have covered all counties in Kenya by December.
Mm.
Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So in one of the major research that I'm doing on the ground, that is why natembea mguu kila pahali.
Mm.
That is where I can meet people, raw people. I don't want people wenye nimepigia simu ati we nifanyie research. I want people wenye nimekuta nikisimamisha wawili nisikie their raw opinion
Mwenyewe umeenda. Mhm. Mm.
Mm-hmm.
without them doing research. Between men and women, who cheat more in marriages? Based on your own rumors, analysis, witnessing, because you all have friends, you have colleagues.
Mm.
Uh-huh.
Kuna stories you hear, even if you can't say them here, but ukisha analyze hizi stories vizuri, who cheat more?
Mm.
Vile unaona?
Men, you do cheat.
I'm sad with Luhya men. I'm officially not happy with the Luhya men. There's no way they can't even defend their own men. Mnatuona?
No, it's true because our ladies, we keep them too much engaged.
How true is true?
Mm.
Yenye hana time, sidhani kama ako na time ya kucheat, ako very busy na mambo yake. And we do find time most of sisi wa Luhya.
You have time. I believe now you are speaking for yourself.
Mm.
I'm not part of the bracket of those men.
Ah, I'm speaking from experience from my fellow men. Wale watu naona, watu nime associate with, they cheat a lot.
They cheat a lot.
Men cheat more than women.
Then there's no way you unaweza kuwa una hang out na watu wana cheat na wewe cheat.
Mm. No, cheat.
Ah, there are some people watu unajua. You know, you cannot be avoiding some people because ni watu wanaweka wana help you get somewhere. So you just have to flow with people.
So wewe wa avoid juu wana cheat.
Hawezi hawezi avoid you wana cheat.
That is their personal business.
That's the hiyo ni personality yake, that's the hiyo ni business yake.
Yeah.
Me have my own business.
I'm not happy with you either way.
So
Mami, your answer at least maybe you may defend us. We pia vile umesikia from women, unajua
Mi pia mi naweza sema ni men. Men.
oh, what's the problem? Where did we go wrong?
Wanaume.
Wanaume, hebu back your answer up.
Mm. Mostly unajua sisi wanawake umetoka job, kuna watoto hapo hivyo unataka kushughulikia, mara unataka kuclean whatever whatever. Kitambo umalize hiyo kazi ni usiku umelala. But huyu atatoka kazi hata saa 9 aende azunguke zunguke na watu wake. Tuna wanafanya huko hivyo.
Na wana cheat. Na wana cheat na kina nani?
pamoja mbili.
Na wanawake wengine wakuja chupa moja mbili wafanye hiyo maneno.
See, even those women ni equal to, but see, even them they're cheating.
Some of them are idle. Mm.
Between men and women, who cheat more? I'm very sure these people watching this video know it very well. Hata kama wataki tuiongelele, that's a topic for another day.
Mhm.
But I want nyinyi as example because I've brought this question and I want to carry, hii sasa si hypothesis. I want to carry a reality on the two of you.
Mm-hmm.
Mhm.
Oh.
Nataka because I've realized most cheating, 70% you can only detect cheating through mobile phone.
Mhm.
70%.
Mhm.
5% through physical tracing and tracking.
Mhm.
Ile yenye sasa unafuata bwana yako ameenda wapi.
Ameenda wapi?
Of which hiyo ni 5% because it needs a lot of time, patience, maturity, because pia
Niingilia.
Mm.
unaweza enda hivyo, hiyo kitu unatafuta utaipata hapo mbele. You are not very sure how you will address it.
Mhm. Mm.
Because ukifuata bibi yako na umpate na mwanaume hapo kwa bed utafanya nini?
Yeah, it's
Useless.
Ni kazi ngumu. So nyinyi mko pale, mimi nimekuja, mshaniambia watoto watatu, nilikuwa natembea na kambuzi.
Mm.
Lazima nitembeange na kambuzi kangu yenye naacha Kakamega huko.
Mhm.
mm-hmm.
Hamwezi nipatia kuku nikose kuwapatia kambuzi.
Mhm.
But hii mbuzi password yake ni vile nimeuliza question.
Mm.
I check your phone.
I check your phone. Kama ni safi, let's talk mbuzi. Because mmepreach vizuri yenyewe, hata mtu anawatch anasema yenyewe, these people have really preached well. If you were pastors, we would be in heaven as we are speaking. But now actions, wanasema they are those who are good preaching water and drinking wine at the same time.
Yes. Mm.
Mhm.
Mm. Ah.
I don't know if you guys are drinking wine. Consult your wife. I want to greet my people of Kakamega.
Ah.
Mconsult hapo nyuma, Kisimu mkikubali. Otherwise, ladies and gentlemen, we are still in Kakamega County, a very beautiful county. And if you happen to visit Kenya, if you are anywhere outside or you are part of Kenya, find time, find one of this day, Tembea Kenya, come visit this county. Very beautiful, very green, very welcoming. And we want to take this opportunity to appreciate you all. And if you haven't subscribed, that is about 60 to 65% of you still haven't confirmed their subscription. Tafadhali tu. We know you watch us, we know you love us, but the best way of expressing is through action. Subscribe hapo tufike 1 million subscribers. Na sisi hatutachoka any moment soon. We are coming to your nearest county anytime na utatuona kwa mlango. I'm still in talks with the chief. Ikibidi tutakuwa tunaenda door to door. Our main aim is not to break marriage, but to enlighten you, to educate you, and most importantly, to open your eyes. Not all that glitters is gold.
Eh.
Kwani
Mhm.
iko issue?
Ah, bana nimesema mbuzi mpaka tuende na mbuzi.
Mm, hakuna.
Tuna pa kufuga lakini tunaenda na mbuzi.
Tutaenda nayo.
Asante. Nianze na simu ya nani? Natakanga watu kama hao.
Mm.
Au at least nataka nikikaa. Ama nianze ya nani?
Maji kifo.
Kwani wote mnateta
Sianze na yako kwanza.
Ah, acha tu wajipige.
ini mini mini mo the tiger by the door.
Acha wako. Mama J tuanze.
Tukishakuja the door ishafika kwako.
Wacha wacha waanze na yako.
Mm.
So we nishike hii.
Anza na Ai, mbona hutaki uanze na yako Mama J?
Yeah, yangu hapana, wewe anza na yako.
Acha nianze na ya mama.
Mm.
Mine is clean. It's very clean.
Mambo, kumbe niko na ground hapa, hata nikisimama na Baba J namshinda asubuhi sana.
Mm.
Niweke tu ka password. Tuone hapa. Mama J pia nasikia watu wa county ni wabaya huko. Kweli.
Na sasa mimi pia najua hizo rumors.
Mm.
Ati ukiacha bibi vibaya,
Wanasema oh, imeenda.
Ah, lakini sasa si nimekwambia you work with people who will help you eat something.
Mm.
Ah.
that something could be someone bwana.
Ah.
Si
Yeah. Mm. Eh.
so many things are edible.
Ah, yeah, okay, yeah, sure, sure.
Acha tungoje. Anyone using this phone kabla uwekelee J? Unajua saa zingine unapata baba anacheza lakini anaekelea mtoto.
Naekelea mtoto. Eh.
Mtoto ni how old, first born?
Firstborn ako 5 years.
Ah, hiyo bado. Hiyo huwezi mwekelea. Sasa tuone.
Lakini anacheza game tu.
Na games anacheza. Eh.
Cheza game kwa.
Sasa hapa tunatafutanga maneno machafu guys.
Mhm, mhm,
Mm.
Msinihukumu.
Mm.
mhm.
Juu hata kama mnaenda kanisani, hata mimi huenda.
Aha,
Mhm.
Na mimi pia nafanya kazi ya Mungu tu. Na hata watu wa Mungu pia hutenda dhambi.
Mm.
aha.
Oni.
Mm.
Hamuna neno kama. Utapata mtoto wa Musta hapa na kuharibia ndoa.
Eh.
Aje tu Gen Z. Unacheza na Gen Z. CUM. Did you see UM inside? No.
Ah,
Mhm.
Squat. Huwezi jua vitu kuna squat. Inakaa funny until uipate. Sasa.
Mm.
Eh,
Ngoja tu kicheko itakuwa kilio.
Kilio mara moja.
Ati oh, mapenzi kilio. Unajuanga hiyo ngoma? Utaijua leo.
ah,
Labda mtu alikwambia WET ati she's WET. Ah, no, BNB.
Mhm.
mm.
Hawezi niambia una namba ya mtu wa BNB bwana. Baba J, tuambie tu kweli hapa.
I told you mbuzi inaenda nyumbani.
Na ndio naanza FUCK. Ai, pana CD. Labda unatumianga condom.
Mhm.
Abortion. What? Cheza na men. Men can embarrass you.
Mm.
See you know that?
Mm.
Hajabot kitu. Hajanunulia mtoto wa campus kitu. Withdraw, withdraw, withdraw. Ni kwa M-Pesa tu ame withdraw iko sawa.
Mm.
Mm.
Mistari. Protection.
Mm.
Ukipata nagonga beshte yako utafanya nini?
Eh,
Mko na house help?
eh,
Ndio key suspects.
tuko na
Sasa tunataka kuangalia messages za wapi. Sasa kumbe umemletea bibi wa pili na
bibi wa pili.
Mm.
Protection, abortion, pregnant. Na progress well. Bado exams hazijatoka but the
Mm.
Mm.
results are giving, they are giving, they are giving.
Mm.
Pregnant hakuna. BMB hakuna. Nudes hata watoto wa campus ndio upende hizo tabia. Nikapata pia huku anapenda threesome, naangalia tu.
Mm.
Huyo ako bona bona. Najua tu wanaume wako. Acha tuende ila club gani wanapenda anakuja. Ha?
Eh, anakuona.
Ni wapi anapenda sherehe tuangalie hapo.
Symphony.
Symphony. Mbona hajasave hata mtu hapo bwana? Na labda anawasave mtu wa maka.
Ah,
Babe.
babe ni mmoja, babe ni yewe tu.
Mm.
Eh, babe ni wewe tu. Mmoja.
Ama simu ni mtu.
Ah, anajua. Yeah, most of the time mtoto hucheza nayo games time. Mshua anaangalianga.
Niangalie the yellow lens zimefika wapi.
Mhm.
Tumwangalie labda jamani mkora lazima tu tumchambue vilivyo.
Mm.
Wanaume wangekuwa kama huyu. Unajua kwa nini nimemsalimia?
Mhm.
Kuna hata pale ameambia dem mwingine ya never text me such stupidity.
Mhm.
I'm a married man. And we know you lady. Ametext sitaki usisoma but endelea hivi.
Mm.
Unless ni bibi yako alitext kitu kama hiyo but kama ni yako sawa.
Mm.
It's mine. G.
Acha tuangalie sasa ya Nadhiaka. Niambie ukipata Mluya anaitwa Nadhiaka. Hiyo ni jina yako. Itakuwa nimeguess right.
Mm.
Nalia kama na full. Niko mbali na ukweli.
Hiyo si yangu. Uko mbali na ukweli.
Sasa niangalie basi. Tungoje tu. Tunakuwa patient. Huku tunasemanga ni ile wakati tu uko line ya binguni umeangalia, umeambiwa kuna list.
Mm.
Mm.
Na confirm
Unapatikana ndani.
Una confirm tu kama uko ndani.
ndani.
Acha iload tu kidogo. Ah. Correct. Uko na timu ingine. Ni technology bwana. Ai. Dial pad bunione call logs. Timu yako bwana ni so technical, so technical. Dial pad iko wapi? Ah, nimeipata. Ya lazima nifanye IT kidogo kwa simu ndio nijue ukora na kuto ukora.
Mm.
Jua watu ni wakora hapa Kenya. Mchunge sana. Na unajua hata si wa Nairobi tumeanza kujidistribute huku Kakamega.
Mm.
Mhm.
Tunaanza kuleta zile mbegu mbaya mbaya tunazileta nyumbani.
Nyumbani.
Very soon in the next 10 years Kakamega na Nairobi difference itakuwa tu ni Nairobi itakuwa imejaa sana.
Mm. Mm. Mm.
Imejaa sana.
Tabia itakuwa ile ile tu.
Mm.
Jaribu kuangalia. Peleke kwa messengers. Sasa sisi wewe pia tu tukuchambue mdogo mdogo.
Tunaanza tu na zile honi. Shaona hapa mchuano.
Mm.
Honi madam ajui kitu kama hiyo, CUM ajui kitu kama hiyo. Squat, maybe aliambia mwanaume you are the first man to make me squat. Ajui kitu kama hiyo. Niliona mwingine alisquat birthday yake.
Mm.
Hii kitu wanawake
Mm.
Eh.
wanatufanyia hata kama unawatetea.
Mm.
Siri wana hujui. Wewe fika hapo Comrades Flavour utawaona tu vitu kwa.
Mm. Mm.
Mm.
WET naona tu wetu ni sawa. BNB hamna kitu kama hiyo.
Mm.
FUCK iko mingi, so nataka kuzichambua one by one, labda ni exclamation ya fuck.
Mm.
Hiyo si important. Wewe ni mwalimu?
Mm.
Hebu kidogo. Unajua nikikuuliza wewe ni mwalimu lazima hebu kidogo Mr. Muzito. Kidogo tu tuongee kama wanaume tu. Okay, mi lazima nikwambiange ni neno gani imenileta hapa. Kuna neno nikitafuta fuck kwanza ndio imenileta tension yangu.
Mhm.
Ati aki fuck na I just had a feeling tu vitu si nzuri.
Mhm.
Unajua huyo Masai ni mjinga sana juu ashawahi nikatia nikakata. So nikasema ni story gani na watu wanaongea nini?
Mhm.
Because kwanza ameblock huyo mtu akadelete, alidelete.
Mhm.
Naona hapa 4th March, madam ni Ambrose. Hii ndio line yangu mpya.
Mhm.
Kuna kaishu kadogo, kumbe Masai amekuwa akituchungulia.
Mhm.
Nimejaribu kumwongelesha kimwanaume lakini ako na umama mingi sana.
Mhm.
Bibi yake akamuuliza uko serious? Ati imagine hadi alirecord toka kwa hiyo dirisha ya choo. Ati akifak na I just had a feeling tu vitu si nzuri. Unajua huyo Masai ni mjinga sana juu ashawahi nikatia nikakataa. Jamaa kama mimi hata ananitishia kutumia bibi yangu na head teacher pia. Naona anatishia kutumia bibi yangu na head teacher.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kuna mambo.
Mhm.
Bibi yake akasema huyo jamaa ni mjinga, kama ana behave hivyo usijali tutapanga. Jamaa akasema sawa, for now tucheze chini basi, usiku unakuja saizi size za kitchen juu hatujui wangapi wanajua. Ati ni sawa. Unaona kuna siri hapo.
Mhm.
3rd April tutabaki upitie.
Ngoja kidogo.
Bibi yake anamwambia ati sawa.
Mm.
2nd May tupa hii line yako,
Mm.
mnakuwa investigated next week.
Mm.
Alafu delete hizi zote na ublock.
Nisaidie simu.
So mimi naziona
Hey, Mama J. Mama J, what's the problem? Mama J, hii ni nini? Hii chungulia kwa choo hii ni gani?
mkifanya nini?
Hii mlikuwa mnafanya nini, Mama J?
Unaweza explain.
Ah ah, just say what you say. Explain. Una explain nini, Mama J, hapo sasa?
Si kitu nafikiria.
Kitu nafikiria, wewe unajua nafikiria nini? Hapa ni nini mlikuwa mnafanya? Ah, ngoja.
Tulikuwa tunaongea tu.
Just wait. Hii ni namba mpya. I mean, it means this guy mtu mmekuwa mna push naye for a long time. Mmekuwa na namba ingine, this another number. Mama J, hizi ni vitu gani mnafanyia? You're having three kids. Unaenda shule kufanya nini? Shule unaenda kufunza. This is what you're teaching in school.
Kufundisha. Mm-mm.
Mama J, this is what you're teaching in school.
No.
Bro, mimi nilipata udem kama bado ni mdogo. I'm sorry to tell you this. I know it doesn't involve you. Nimempata akiwa bado mdogo, ako college. Kanamalizia college, tukamaliza, akamaliza college, I was down, tumegrow na no, we cannot talk.
Tunaweza ongea baadaye.
Tukamaliza college, tukaanza maisha polepole.
Acha tuongee kando.
We've been growing na yeye.
Acha tuongee kando, si mambo ya kuambia huyu.
Uh-uh. Mama J, what is this?
Tuongee kando, si mambo ya yeye kusikia.
I now connect. Napata. Unajua?
Si unisaidie simu.
No.
Bro, udem kwa job yao amepata, kulikuwa na juzi mtu amekufa Masai. There was a watchman, gateman Masai. And now I'm connecting with this story.
Alikufa.
Babe, with a cook.
Si za kuongea saa hii, acha tuongee baadaye.
Ambrose cook. Surely.
Si venye unafikiria. Si tunaweza solve hizi vitu kwa nyumba.
No, Mama J, surely.
Acha tuongee kando.
This is what you are doing.
Huyo Masai
With your age, hata watu wa kwenu wakiona kitu kama hii.
Acha tuongee kando.
nini iliua huyo Masai?
Masai alikuwa alivamiwa na goons. Masai alivamiwa na akakufa somewhere last week, hata imekuwa kwa news. Katangaza kwa redio, imekuwa hata kwa screen juu. Masai aliuawa. Masai aliuawa kwa gate usiku. Kufika asubuhi mtu ameuawa. Mama J, this is what you've been doing to her, to me.
No. Siwezi fanya kitu kama hiyo.
Ulikuwa na hand kwa hiyo kifo yake?
Ah ah. Mimi siwezi ua mtu.
Na mbona all of a sudden goons wakuja?
Mama J, just say everything. Unajua, ongea tu, sema tu, sema tu Mama J.
Sasa mbona niue mtu? Oh, si kitu ya kuongea saa hizi.
Just say it.
Tunaweza tukaongea kwa nyumba.
Ah, no. Kama ni kuongea, if you're not talking sahi, twende tuongelee station, Mama J. You know, I cannot be living with a criminal kwangu.
Hakuna haja ya kwenda station. No, hakuna kitu ya kwenda station.
This is no.
Tunaweza tu tukakaa kwa nyumba tuongee.
I'm now connecting the dots, bro. Kama hii ndio hii anasema hapa, wacha tutadeal na yeye. And this is huyu mtu anaongea na nani? Ambrose. Ambrose is telling you kwa mtadeal na yeye.
Wacha tuongee baadaye. Sasa ona sasa utafanya watu waanze kujaa hapa.
No, Mama J. No, I cannot be staying, no. I cannot be staying with a criminal kwangu.
I'm not a criminal.
Na hii dot nimeconnect ya kuua watu ni gani? Twende basi to explain. No, wacha twende tu DCI hapa.
Sasa wewe vile unaona mimi venye unaniona naweza nikaua mtu.
You can explain better. Bro, nimetoka na udem far. Tumeanza mbali. Ndio tufike point tuko, tumekuwa tunajikaza. Tumekuwa tunasukuma maisha polepole. Mi hata kwao ukiuliza kwao hata sina deni na kwao.
Hatuwezi ongea kitu baadaye.
Mi I paid dowry kwa huyu msichana, everything.
Okay.
Tukamaliza. Sasa hii tunang'ang'ana. You know we are living in this world sasa hii. Ung'ang'ane wewe pia you be somewhere. Your family to be somewhere. We have three kids. Ni watoto wadogo bado wenye wanahitaji guidance. Like kama huyu ndio teacher. Teacher, mama yao is a teacher and this is what she's doing. This is what you're doing in school.
No. Sinisaidie basi simu.
This is what you're doing in school, Mama J.
Si hivyo.
This is a very wrong thing to do.
Wewe unajua sasa wewe unaongea kitu bila hata siwache basi niji explain.
Sasa uta explain nini hapa, Mama J? I'm just asking you.
Ni poa ukiacha niji explain because sasa tukianza kuargue hapa hivi si picha poa. Tunaweza enda kuongelea kwa nyumba.
Ah, no bro, umefanya kitu fiti sana. You've done a good thing coming up to open this thing. Na imekuwa tu ni God maybe ndiye amefanya. Juu I rarely pick up from work. Leo yani it's God amefanya nipatane na mtu kaa wewe. At least umenionyesha true character of a woman.
Sasa hiyo unamaanisha nini?
You've just shown me your true character.
Hatuwezi tukakaa kando tu tuongee. Sasa ukianza kuongea hivyo surely.
Ah, no, it's very wrong. Mama J, mimi nakaa na wewe, I've trusted you.
Si kitu yenye
Mi hata simu yangu ndio hii. If they want, you can stay with it hata the whole day. You'll not see any person calling apart from job.
sio venye unafikiria.
Mi nahangaika kutengeneza mambo ya familia yetu, you are going back na once again these people you are communicating to, huyu mtu anakwambia ngoja next time.
Ilikuwa ni kitu ili happen tu once na ikaisha hivyo. Kuna time yenye tumekuwa tukiargue kila wakati.
This is anasema aje, ngoja next, ngoja tutadili na yeye.
Hiyo ndio time yenye ili happen.
Haya, this is another thing, anasema this is a new number. Meaning tena ndio hii hapa ulimblock. Ulimblock tena, this is an, oh yeah, ndio hiyo kama unblock. Surely this is what you are doing. Na tumeng'ang'ana kubuild future pamoja. Mama J, surely.
Wewe una
This is what you teach in school.
tunaweza tukaongea baadaye.
Hata your principal akisikia kitu kama hii, your fellow teachers wakikuona, what kind of image?
Kindly. Tunaweza ongea kando. Ndio kwa sababu nakuomba
Cook, cook, you are comparing me with a cook, surely. A cook, a cook.
huku unanipea time, sasa mimi ningefanya aje?
I'm busy, yes, I know, but I do come.
Uko busy, hakuna siku unapatikana kwa nyumba, mimi nafanya aje?
No, a cook, cook, no, unaweza ni compare with a cook, surely. Mama J, Mama J, no, you know what?
Kama upatikani kwa nyumba, mimi nitafanya aje? Haujaitaka kunipatia time. Kila time nikitaka kuongea na wewe uko busy, uko busy, uko kwa simu yako uko busy.
No.
Sasa nitafanya aje?
If you're not going to explain it kwa police, may I think nafaa ni contact your principal. Let your principal know.
Utaniharibia kazi.
No, it's better. Is either tunaenda na wewe station record statement ama tukitoka hapa no.
Hakuna haja ya kwenda station. We can just talk na tusort hizi vitu kama watu wawili.
Tutasort aje ya kuua hii mpaka Masai. What happened to Masai?
Mimi sijui.
Kama unaongea mnasema mtadeal na yeye, I'm sure ni nani huyu basi mlikuwa mna deal na yeye?
Kudili na yeye tunaenda kumuua. Kwani Masai venye alikufa si ndo tulimuua?
Mlikuwa mna deal na mimi? You are dealing with me.
No.
Ni mimi mlikuwa mnataka kudeal na yeye?
Hata mm-mm.
So you wanted to kill me also.
No. So si kuua Masai mimi naweza nikaua mtu.
Unataka kids wetu wakuwe wapi, Mama J aje? Mama J, Mama J, I've never imagined you can do such a thing.
Unaniona? Kindly, kindly. Tunaweza tukaongea kando kuliko tunaonyesha picha gani hapa.
Ah, no.
Si tuongee tu kando.
No, Mama J. Wacha tu. Wacha tu.
Please.
Me, I'm going to record a statement. Kama utakuja uongee huko record statement, it's okay.
Nakuomba, wacha tuongee tu baadaye. Tutoke hapa hivi. Sasa hii ni picha gani?
Ah, no. No, Mama J. What is this?
Unaweza nisaidia basi simu yangu?
Mama J with a cook.
No, I'm sorry. I'm sorry.
With a cook. Yaani hukuchoose mtu mwingine ni cook tu.
Sikufanya kwa kupenda. Sikufanya kwa kupenda.
Me have been loyal to you all this long.
I'm sorry.
I know I have a wife and kids. And this is what you can do to me.
I'm sorry. Sikufanya kwa kupenda. Kindly. Tunaweza tukaongea.
Please.
Ah, wacha wacha wacha.
Sasa ukitembea unaenda wapi?
No.
Si usimame basi tuongee. Sasa ukitembea unaenda wapi?
Twende utaandika statement. Twende utaandika statement.
Ah, usikuwe hivyo.
Hadi kunataka kunyesha, nikatie tu hiyo kitu tafadhali, tusort issue. It's very sensitive, nikatie tu.